Simama. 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 Bato na nyinyi msimame. Hata Mungu bafupi tu kuna maki mngale mnaikala. Jina la Bwana libarikiwe. Utanisaidia kwa makofi na vigelegele. Tunaenda kumkaribisha kuhani wa Mungu ambaye Mungu alimwandaa kwa ajili ya siku ya leo kutulisha neno lake. Aje tumkaribishe tena mara tena kwa shangwe na vigelegele, kwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu Blaise kuweza kumweka mtumishi wa Mungu tayari amewekwa kwenye jukwaa na wakati iko na karibia na upa sauti kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa mabwana, ndiyo jina lako Mungu. Mbele zako Baba, tena tunakuja jioni ya leo tukiwa na moyo mkubwa wenye shukrani, tukiwa na moyo ambayo Bwana unahitaji kusikia neno lako tena siku ya leo. Kwa hiyo Mungu, tazama sasa kichombo chako kimekuwa mbele zako, ili Mungu kilishe kondoo zako. Bwana, tunajua ya kwamba siku ya leo umeandaa kwa ajili yetu chakula kizuri ambacho kitaenda kutusaidia kwenda juu mbinguni, na kwa hiyo Mungu umekiweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako Bwana. Kwa hiyo Mungu, ninamleta mtumishi wako katika vitanga vya mikono yako, nikimwombea Mungu baraka tele. Mungu umwezeshe Bwana, umjaze neno tele ndani ya kinywa chake, ili Bwana aseme ile ambayo inatokana na wewe, na yale ambayo yaliyokuwa yake Mungu yasipate nafasi. Bwana, ninajua na kuamini ya kwamba siku ya leo kuna mtu ambaye atatoka hapa Bwana akifarijika. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye atatoka hapa Bwana akipata uponyaji. Ninaamini ya kwamba kuna Mungu ambaye atatoka hapa siku ya leo akipata deliverance kwa mambo yale ambayo yalikuwa yakimfunga maishani mwake kupitia neno ambalo umeenda kusema jioni ya leo. Ninakujua na ninakuamini Bwana kwamba unatenda kila wakati, na wewe Bwana si mzalimu. Kwa hiyo jitukuze mahali hapa siku ya leo kupitia neno la mtumishi wako Bwana. Kupitia kinywa cha mtumishi wako Mungu, ninajua ya kwamba kuna moyo ambayo ulikuwa ukihangaika mbalimbali, na hiyo sasa Bwana unataka kuyarudisha karibu na wewe. Ninaamini ya kwamba Mungu, kupitia neno ambalo tutalisikia Bwana, maisha yetu imeenda kufunguliwa. Asante. Nimejisikia raha kuwa na wewe Bwana. Ninajisikia furaha kubwa kuwa na wewe Mtakatifu. Ninajisikia furaha kubwa kuwa Mungu wewe unajua wakati wana wako wanahitaji kula, na kila wakati unaandaa kwa ajili yao. Acha tusibishwe tena leo Mungu. Asante Yesu. Basi ninaenda kuilaani yote ambayo yaliyokuwa ya mwovu shetani, yale yote ambayo yanaweza kuinuka ili lipate kuharibu Bwana kipindi kizuri hiki, kwa sababu tumesikia ya kwamba hiki kipindi ndiyo kipindi ambayo shetani anakipinga, kwa sababu anahitaji wana wako waendelee kutembea katika ujinga, kwa sababu hataki wana wako wasikie neno, hataki wana wako wajue ukweli, na ukweli ni wewe, ukweli ni neno ambalo tunataka kulisikia saa hizi, ambayo ni neno ambalo litatupatia uzima wa milele. Ninapinga na kulaani nguvu zote za wachawi, pepo za kuzimu, distraction na usingizi, yote ninayalaani na kuyabomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha neno ambalo tunaenda kusikia Bwana lishuke na kukaa ndani mwetu na kujenga upya yale ambayo yalikuwa yakiharibika maishani mwetu Bwana. Acha liingie katika neno letu, liingie katika maisha yetu, liingie katika vitu vyote ambavyo tunavifanya Bwana, na tupate kuokolewa Mungu. Asante Yesu, asante Bwana. Basi jitukuze mchana wa leo. Mtumishi wako ni mikononi mwako tunamwacha. Ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu tunaomba hivyo. Amen.
Asante sana kwa maombi. Mungu akubariki ndugu Blaise. Bwana Yesu asifiwe. Tamani unaweza kukaa dakika moja, tutaimba kwa ufupi sana haleluya. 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 You are God Almighty Lord. Holy. Unafahamu wimbo? Haleluya. Yes. Tunaweza tukaimba kidogo tu.
Hallelujah. Hallelujah. You are God Almighty. Reign. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Holy is the name, holy is the name. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the name, worthy is the Lamb. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ninao furaha sana kuwepo mbele yenu. Kama ambavyo mchungaji alisema, nimekuwa nyumbani tu, nimekuwa nyumbani wiki yote hii na nimekuwa na homa kali na ni miaka 6 sasa inaenda, actually mwezi kesho natimiza miaka 6 hapa Marekani. Sijawahi kuugua homa kama hiyo nimeugua hizi siku 4. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatupenda na anatuponya. Amen. Ashukuriwe Mungu ambaye anaishi na kwa uweza wake na nguvu zake tunaendelea kusonga mbele. Mwandishi wa Zaburi ile ya 118 na mstari wake wa 17, mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi akafika hatua akasema, sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo makubwa ya Mungu aliyoniandalia. Amen. Hiyo inatupa ujasiri. Amen.
Amen.
Inatupa ujasiri kwamba tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, kwa sababu gongo lake na fimbo lake vinatuongoza siku zote. Amen.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye anaweza, tunaye Mungu ambaye hashindwi jambo. Hivyo napenda kukutia moyo, sijui jambo gani unapitia mchana wa leo, sijui wiki yako ilikuweje, sijui mambo gani yametokea kwenye familia yako, lakini naamini Mungu anayeishi ana makusudi mazuri na maisha yako. Hata kama mambo yangeonekana kama yameanza kuwa giza, hata kama mambo yangeanza kuonekana kama hayatii moyo, kuna hatua fulani unasikia simu zinatoka kila mahali, kuna wagonjwa, kuna nani anaumwa, kuna shughuli haziendi, biashara, kazi zimesimama, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Amen.
Amen.
Bado Mungu anaendelea kutenda jambo katika hali ambayo wanadamu wanaanza kuona kwamba mambo yanakatisha tamaa. Hivyo mimi binafsi ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu hii wiki nilipitia hiyo changamoto. Ninasema nimepona na mtumishi wa Mungu ametushirikisha kwa pamoja maombi ya ushindi. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Ezekiel. Tunapokuja pamoja kama alivyosema, tunaendelea kumwambia shetani, wewe umeshindwa, hauwezi, na hiyo inatutia nguvu. Wiki iliyoisha, mtoto wangu yule Beatrice pia alipata tatizo, anakaa boarding kule Mwanza Tanzania, na alipata tatizo ikabidi atoke kule shule. Baadhi ya shule za boarding ziko huko ndani kabisa, kama ziko zimetengwa. Sasa ilibidi atoke kule aje huku mjini kwa ajili ya matibabu. Alipokuja kupima ultrasound ilionekana alikuwa na uvimbe. Sasa mtoto ana mdogo tu, binti mdogo kabisa, alafu naambiwa na uvimbe, nikasema what is going on here? Lakini hatutakufa tu, tutaendelea kuishi. Amen. So niliendelea kushauriana na baba yake anayemsaidia mdogo wangu na baadaye madaktari, na madaktari wakasema kulingana na umri wake na mahali uvimbe upo ni kidogo sana, ni kama alipata infection ambayo kuna either wafanyie operation au Wakasema vizuri atumie dawa tu. Kwa hiyo tukaona hiyo option ni nzuri, kwa hiyo aliandikiwa sindano, akaanza kuchoma zile sindano na baadaye wakampa na vidonge. So anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Amen. Amerudi tayari masomoni. Kwa hiyo najua ninapoongea haya hata wewe kuna mambo ambayo unakaa unasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Amen.
Amen.
Wewe mwenyewe uko hapo unajua kabisa kwamba yani haya mambo ambavyo yamekwenda kwenda au yanavyokwenda kama sio huyu Mungu, hey, kwa kweli mimi ningefanyeje? Sasa nilitamani niimbe hicho kipande kidogo kwamba God is worthy because kwa sababu yeye anastahili. Yeye anastahili, anatawala, anamiliki siku zote na milele na milele. Kwa hiyo yeye anastahili. Na baada ya kusema hayo, nitapenda twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka maandiko matakatifu. Asante ndugu yangu Breze kwa maombi. Tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka. Tutasoma maandiko kadhaa kutoka, sijajua kama ndugu zangu wa media wamepata, lakini naomba tusimame tusome Kutoka ile sura ya 19. Soma Kutoka 19 mstari wake wa 5 na wa 6. Biblia inasema Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, nitasoma. Sasa basi, Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika neno langu na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mstari wake wa 6 unasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusoma hayo tutasoma pia Petro wa kwanza sura yake ya pili. Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 9 na wa 10. Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa. Kitabu cha mwanzo kabisa tulichosoma kutoka, Mungu anampa maelekezo Musa, na wakati Mungu anataka kuongea na wana wa Israel akawaambia wajitakase, wajiandae kuongea naye, lakini baadaye ilionekana kwamba ateue baadhi ya makuhani kwa ajili ya kwenda kuongea na Mungu, lakini baadaye ikaonekana Musa ndiye atakayekwenda. Amen. Sasa katika hiyo process Mungu alisema haya maneno tuliyosoma kwamba Mungu anawaambia kwamba wao ni uzao wa ukuhani, ni uzao wa ukuhani. Lakini pia ukisoma hiyo waraka wa pili waraka wa kwanza wa Petro, huo mstari wake wa 9 na mstari wake wa 9 na wa 10, Biblia inatamka kwa habari ya kuletwa tena katika uzao wa ukuhani. Amen. Kuletwa tena katika uzao wa ukuhani. Sasa kichwa chetu cha somo la leo kinasema nguvu ya kujitambua. Nguvu ya kujitambua. Na nilitaka tushirikiane haya maneno mchana wa leo kwa habari ya nguvu ya kujitambua, kwa sababu Yesu anatutambulisha hapa kwamba sisi ni taifa teule. Amen. Sisi ni taifa teule, sisi ni uzao mtakatifu, sisi ni uzao wa ukuhani. Yesu mwenyewe ndiye kuhani mkuu. Sasa kwa nini tujifunze kwa habari ya nguvu ya kujitambua? Katika maisha ukijitambua utaweza kujua namna ya kuishi. Ukijitambua utaweza kujua namna ya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naandaa somo nilijaribu kupata tafsiri tofauti tofauti za namna ambavyo watu wanajitambulisha. Watu wanajitambulisha. Katika nyanja ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyanja ya uongozi, katika uongozi kujitambua, kwa Kiingereza tunasema the power of identity. Kujitambua au kujitambulisha, wanatafsiri kwamba is the presence in your work and in the world. Ni uwepo wako katika kazi na katika dunia. Yaani viongozi wanasema kama unajitambua kama kiongozi, tutaona ule uwepo wako katika kazi na katika dunia. Yaani hiyo ndio kujitambua kwa tafsiri ya leadership, kwa tafsiri ya uongozi. Amen. Lakini nikaangalia pia kujitambua kwa tafsiri ya wanasaikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Wanasaikolojia wakisema mtu anajitambua wanamaanisha nini? Wanasema an individual is a sense of self defined, kwamba mtu anakuwa na uwezo wa kujielewa yeye ni nani. Amen. Ukiwa na uwezo wa kujielewa wewe ni nani, tunasema unajitambua. A set of physical, psychological and interpersonal character. Uwezo wako wa kiumbo na hali yako ya ndani kujijua wewe ni nani. Hiyo ndio wanasaikolojia wanasema wewe unajitambua. Sasa nikaenda mbali zaidi nikaangalia hawa watu wa philosophy, wana falsafa, wanaposema mtu anajitambua wanasemaje? Mwanafalsafa mmoja anaitwa John Locke akasema who you are is defined by the scope of your consciousness, kwamba uwezo wako wa wewe ni nani unategemea na namna ambavyo unaweza kutafsiri mambo au kujitambua. Hawapishani sana na wanasaikolojia. Sasa kwa nini tunajifunza kwa umuhimu wa kujitambua kama Wakristo? Najua dunia imetafsiri nyingi kwa habari ya kumsaidia mtu kujitambua, na tafsiri hizi kwa upande mmoja si mbaya, kwa sababu zinatusaidia kujielewa kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kama Wakristo tuna namna yetu ambayo tumetambulishwa. Amen. Mwambie jirani yako, wewe unajitambua? Sisi kama Wakristo tuna namna yetu tumetambulishwa. Unajua, ukijitambua sasa ni rahisi hata kujitambulisha kwa wengine. Amen. Kama hujitambui itakuwa ngumu sana kujitambulisha kwa wengine. Nilikuwa nafuatilia historia ya kuanzishwa kwa chama cha Republican hapa Marekani. Katika sera zao wanasema ni chama ambacho kitatetea haki na nini na nini na nini. Wanajitambulisha. Lakini utakuta haya mambo yote wanasema, wakati mwingine wana struggle tu kuyakamilisha. Lakini lazima waseme. Kuna shida moja au kuna tafsiri zingine ambazo lazima tujifunze, tujue kama Wakristo. Mnajua hapa Marekani na imekuwa kama dunia nzima kwa sasa kwamba hii hali ya kujua wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume au wewe si mwanamke na si mwanaume. Sasa inaleta confusion. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Lakini wakati mwingine ya mambo yote ni shetani tu analeta mkanganyiko ili kumfanya mwanadamu apotee na asimuelekee Mungu na kujua lile kusudi la Mungu katika maisha yake. Ukiangalia watu wa gender, wale watu wa gender wanasema is the sense of personal own gender. Yani ni ile hali tu ya kujua kwamba, yani ukisema mimi ni mwanaume hata kama wewe ni mwanamke unakuwa hivi. Sasa ukiangalia hizi tafsiri zingine unaanza kusema sasa haya mambo mbona ni magumu. Sasa Mungu wetu Ambaye yeye anajua mwanzo kabla ya mwisho kabla ya mwanzo, alishakuwa na mpango wa maisha yako na ya kwangu, na alitaka wewe na mimi tufike hatua tujitambue kwa tafsiri ya mbinguni. Amen. Ndiyo maana akaja na neno, akaja na maelekezo, akasema hawa watu nikiwaacha tu watachanganyikiwa, kwa sababu wao wa kawaida kuchanganyikiwa. Unajua, ukisoma Mwanzo kabisa, kitabu cha Mwanzo, wakati shetani amekuja kwa Hawa au Eva, alitumia trick akamwambia eti. Sasa ile ati, je, Mungu amesema? Yani akamwekea pale ka question tu kidogo. Sasa ile ilimchanganya kweli yule mama, ilimchanganya. Na hiyo ndiyo ambayo inachanganya watu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mkristo anakuwa ni Mkristo lakini hajui kwamba yeye hivi kweli mimi ni Mkristo, kwa sababu hajitambui, hajui misingi ya Ukristo, hajui namna ambavyo anapaswa kusimama na kutembea kama Mkristo. Bado ana question mark na Ukristo wake. Ukijitambua, ukijua wewe ni nani, ukijua kile Mungu amesema juu yako, hautachanganyikiwa. Amen.
Amen.
Utasimama, utajua namna ya kuenenda, utajua namna bora ya kukaa. Kujitambua kunakusaidia kusimama katika nafasi yako. Unajua, ukisoma Biblia kuna watu waliuza hadi uzaliwa wao wa kwanza kwa sababu walichanganyikiwa tu na chakula. Sasa unaweza ukachanganyikiwa na chakula, njaa ikakusumbua, ukauza uzaliwa wa kwanza. Unaweza kuuza nafasi yako, unaweza kujikuta umepoteza ile baraka yako ambayo Mungu alikukusudia kwenye maisha yako kwa sababu ulishindwa kujitambua. Lakini nikwambie jambo lingine moja kwamba pia kama ambavyo shetani alikuja akamwambia Hawa maneno, inabidi nayo uwe makini. Maneno yatakuja tu, maneno yatakuja na watu watakuchanganya, utashindwa kuelewa wakati mwingine, sasa mimi ni nani? Kwa sababu kama haujakaa ukasoma neno la Mungu kwa muda, ukajifunza kukaa kwenye neno, ni rahisi sana mtu kukutoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ni vizuri sana na nikutie moyo mchana wa leo. Amen. Jitahidi sana kukaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia, ili usiruhusu ukaingiziwa vitu ambavyo vitakutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukijitambua utaendelea kusimama kwenye ile misingi. Inasikitisha, unakuwa Mkristo ambaye kila jambo likitokea unakwenda nalo. Kama baba ambaye hautajua kusimama kwenye familia yako na kujua nafasi ya baba, hapo itakuwa shida kweli kwenye familia. Baba ambaye hajui kwamba mimi ndio baba na ndio kichwa cha nyumba na hii familia inanitegemea mimi, natakiwa niisaidie hii familia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mzazi, wote wazazi tuna jukumu, lakini pia mzazi wa kiume una jukumu kubwa. Sasa kwa habari ya kwenda mbinguni, ndio maana labda tu niwape kwa mfano. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia Vero ameenda boarding, yuko miaka 8, tumempeleka boarding. Lakini kule boarding mwanzoni aliniambia Jumapili wanawapelekaga kanisani. Kanisa gani? Akasema Roman Catholic. Sasa nikasema ni kweli. Ni kweli wanawapeleka, kama wanawapeleka huko nafikiri ni ndio shule iko chini ya hiyo utaratibu. Lakini nafikiri mimi kwa mimi imani yangu sitapenda mtoto wangu Jumapili aende huko. Amen. Nataka Jumapili mtoto wangu aende makanisa ya kiroho kwa sababu imani huja kwa kusikia, si ndio Biblia inasema?
Ndiyo.
Amen. Ya, sasa mtoto tena watoto wanajifunza haraka sana.
Amen.
Yaani ukianza kumtrain, ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Yaani unapoanza kumuingizia vitu vidogo. Na ndio maana kila siku unajua si wote ni walimu, lakini wengine kati yetu hapa tumepitia pia kwenye walimu. Mimi kabla ya kuja huku kwenye uchungaji nilipita kwenye walimu. Kwenye walimu tunajifunza mtoto anapokea vitu haraka sana. Na ndio maana ni vizuri sana wewe mzazi kuangalia mtoto wako anaangaliaga nini kwenye hiyo simu. Kumwangalia mtoto wako anaambiwa nini na rafiki zake. Ni nani ambaye ni karibu na mtoto wako?
Ni nani ambaye ni karibu na kijana wako? Ni nani ambaye anamshauri mtoto wako kwa karibu? Muhimu sana. Amen. Tutaulizwa. Tutaulizwa. Sasa ni vizuri sana kuchukua nafasi zetu na kutambua nafasi zetu kama baba, kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ndugu yangu, mimi na wewe tujue kama kijana kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Unajua ukiwa mzima, niwaambie tu, na hiyo that's fact, ukweli. Ukiwa mzima mambo yote unaona safi tu. Ila ukiumwa utajua. Yaani uumwe vizuri afu ulale kitandani. Siku ya kwanza ukijaribu kusimama hivi unaona, hivi leo ni sitaweza. Naambia niletee tu chakula mniwekee hapa hapa. Kesho yake tena leo labda nitaenda leo nikalie pale mezani. Na tena siwezi. Niletee tena chakula. Jamani hicho chakula mlete. Ndugu yangu, kwa kawaida ya mwanadamu, unajua mwanadamu ni mwanadamu tu. Mawazo yanaanza kuja kusema hivi, mimi nitaamka hapa au ndo naenda hivi. Sasa katika mazingira kama hayo unajifunza jambo. Amen. Na Mungu he is very smart.
Amen.
Mungu anajua kila kitu. Kila jambo linatokea, na maneno ya Mungu yako wazi, anasema hakuna jambo linatokea kwenye maisha yako ambalo Mungu hakupanga. Hakuna. Yaani hakujua. Linaweza kuwa baya, hajaruhusu, lakini alijua. Amen. Sasa ukiona jambo limetokea, hata kama ni baya, jifunze kwalo. Hata kama ni ugonjwa, jifunze kwalo. Ndio maana Biblia inasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Sasa hiyo inatusaidia kila leo, kila leo, kila leo kuendelea kujichunguza, kujichunguza, kuandaa, kuandaa, kuweka mambo sawa. Amen.
Amen.
Kuweka mambo sawa. Tengeneza, tengeneza, weka hivyo vitu vizuri, kwa sababu the day you never know what's going to happen tomorrow. Tumepata ushuhuda hapa tu kwamba kulikuwa kuna ajali itaka kutokea mbaya sana. Amen. Unajua pengine saa hizi tusingekuwa tunaongea hivi. Unajua? Ashukuriwe Mungu ambaye alimponya Mama Dani na ndugu yangu Ildefonse. Mungu atukuzwe sana. Amen. Kwa sababu ni sekunde tu mambo yanabadilika. Sekunde tu. Lakini kwa kawaida ya mwanadamu, alivyo mwanadamu, akila, akanywa, akarizika, yani anasahau kila kitu. Na siku hizi kuna magari mazuri sana, magari ambayo ukiendesha unafikiri kama uko kwenye ndege. Ukinunua na hilo gari zuri unalala hivi unasema, oh, I'm the boss. Unaona? Yaani unaendesha hivi unasikia kama wewe ndio umemaliza maisha. Lakini Mungu wetu anataka tufike hatua tutambue nafasi zetu kama Wakristo. Amen. Tusichanganywe na hizi tafsiri ambazo ni za kidunia, kwamba mtu anakuambia vile utakavyosema tu wewe ndio hivyo hivyo. Ukisema wewe ni mwanamke na wewe ni mwanaume unakuwa mwanamke. Haya mambo ni mambo ya kishetani. Haya ni mambo ya kishetani. Kwamba wewe hamna shida, wewe sema tu mimi ni mwanaume na wewe unakuwa mwanaume. Mambo ya kishetani haya. Alafu wanasema haki za binadamu. Hakuna haki za binadamu zaidi. Na hii ni hatari sana, na ndio maana watumishi wa Mungu tunaendelea kukumbusha na kuendelea kukumbusha, tujitahidi sana kusema ukweli hata kama watu hawataki. Amen. There are people that don't want to hear it, but say it. Sema tu kwamba mwanamke atabaki kuwa mwanaume. Samahani. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Amen. Tusichanganye mambo hapa. Sasa ukishamwambia wewe mtu kabisa, mimi nikimwangalia namuona huyu she is she. She, alafu wewe unasema huyo ni he. Sasa unanichanganya ndugu yangu. Ha? Mambo ya kuchanganyana. Sasa amekuwaje he? Siku moja nimeenda sehemu fulani. Nilienda sehemu actually nakumbuka ilikuwa airport. Nilikuwa nasafiri kwenda Tanzania mwaka 2016, 2017. Nikiwa Washington DC airport, jamaa mmoja akawa pale yuko busy tu pale, busy pale. Sasa mimi nikaanza kuchanganyikiwa. Mbona huyu nikimwangalia kama vile ni mwanaume, lakini tena mbona kama vile alivyokaa tena kama mwanamke? Nikaanza kupata question. Sasa what's going on here? Lakini nikaendelea kuchunguza, nikaona huyu ameweka hizo wig.
Ameweka wig, kapaka na hizo nani humu, kila kitu. Mungu aturumie sana. Sasa hiyo yote ni kwa sababu mwanadamu amechanganyikiwa. Anashindwa kutambua kwamba Mungu alikuwa tayari na mpango wa kikuhani. Amen. Mungu alikusudia wewe uwe uzao mteule mtakatifu wa Mungu, uzao ambao Mungu ameuchagua, uzao ambao ukisimama unawakilisha uungu wa Mungu hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. You are holy. You are a holy nation. Taifa takatifu. Peculiar people. Yani ni watu ambao ni very special, watakatifu. Amen. Mbele za macho ya Mungu wewe ni mtu ni very special, mtu maalum kabisa. Lakini sasa Mungu amekutamkia hivyo. Sasa wewe umetamkiwa kwamba wewe ni mtu maalum. Kazi kwako sasa kuchukua huo umaalum ambao Mungu ameutamka maishani mwako na kuuweka kwenye maisha yako ili uweze kutembea nao, ili uweze kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Amekutamkia wewe ni taifa teule, wewe ni mpako mafuta wa Bwana, wewe ni mbarikiwa, wewe hautakufa, utaishi. Chukua haya mambo sasa, wewe yaweke kwenye application, yaweke kwenye vitendo ili uone zile baraka za Bwana. Sasa hebu tuangalie Warumi 6:1. Nitasoma mwenyewe. Warumi 6. Okay. Tutasoma Warumi 6. Warumi 6 nitasoma mwenyewe tu kwa haraka. Baada ya kuona umuhimu wa kujitambua au nguvu ya kujitambua, tumesema inakusaidia kujitambulisha, kwa sababu kama hujitambui hata kujitambulisha mbele za watu huwezi. Wewe mwenyewe hujui kama wewe ni Mkristo. Sasa utawaambia watu wewe ni Mkristo? Wewe mwenyewe maisha yako ni contradictive, yani yanachanganya. Sasa tukisoma Warumi 6, nitasoma kwa haraka 1 hadi 8, inasema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Paulo anaandikia Warumi, anauliza haya maswali. Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Amen.
Amen.
Paulo anawakumbusha Warumi, anawaandikia, je, tuendelee kuishi kwenye dhambi sisi ambao tulikwisha kuifia dhambi? Majibu yake ni kwamba hapana, kwa sababu tumekwisha kuchaguliwa, tumeletwa katika pendo la Mungu, tumeletwa katika ukuhani mteule, tumeletwa katika taifa takatifu la Mungu ambalo Mungu analikusudia lilete mabadiliko katika dunia ya leo. Mungu anakusudia wewe na mimi tulete chachu, tulete mabadiliko. Kwa hiyo hatupasi kuendelea kuishi kwenye hayo maisha. Maana Mungu, Biblia inasema Mungu alitupenda kwanza, akatuleta katika pendo la mwanaye. Alitupenda kwanza kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Akakupenda wewe, akanipenda mimi. Kazi yako na kazi yangu ni kujitambua. Amen.
Amen.
Ni kutambua sisi ni nani, ni kutambua tumekuja hapa duniani kwa kusudi gani, ni kutambua kwamba haya maisha tulionayo ni mafupi kweli kweli. Unajua Paulo nampenda, akatuandikia na habari za, akasema ndugu zangu sipendi msijue kwa habari za wafu. Yaani unajua kitu ambacho watu wengi hawapendagi kupiga stori zake ni kifo. Lakini mimi nafikiri kifo ndio moja ya jambo ambalo tunakiwa tunapiga sana stori zake kwa sababu linatusaidia. Na ndio maana Paulo akaandika. Inatusaidia kuwaza kwamba haya maisha tunapita tu, na hizi raha tunazoona kama raha ni za muda mfupi sana, ni kufumba na kufumbua, mambo yamebadilika. Nikisoma Biblia nikakutana na mstari mwingine unasema, Mungu anasema kwamba hata Sulemani katika utawala wake hakuweza kuvikwa na kupendeza kama haya maua ambayo leo yapo na kesho hayapo. Amen. Wakati nikisoma huu mstari huwa najiuliza sana. Yaani Mungu akamchukua Sulemani akamlinganisha na miliki yake yote na utawala wake na mali zake na kila kitu. Akasema yale maua yalikuwa yamependeza sana kuliko Sulemani na nguvu zake na kila kitu. Alafu akasema yale maua ambayo yalikuwa yamependeza sana yanakuwepo tu leo na kesho yanakuwa hayapo. Hivyo ndivyo ambavyo wanadamu tunaishi. Sasa tujitahidi wapendwa, amen. Tujitahidi sana, wakati tunamalizia, tujitahidi sana kujua kwamba maisha yetu hapa duniani ni ya uwakilishi wa utambulisho wetu kama wana wa Mungu. Ni uwakilishi wa ukuhani wetu tunaomiliki pamoja na Kristo. Kristo kuhani mkuu ametupa nafasi ya kukubalika katika ukuhani wake ili tuweze kuwa taifa takatifu, taifa la Mungu. Sasa anaposema taifa takatifu, maana yake ni watu ambao wanaishi maisha matakatifu ya kujitakasa. Lazima mimi na wewe tuendelee kila leo kujitakasa ili tuendelee kumpendeza Mungu. Tuendelee kuishi maisha ambayo yatatusaidia kujitambulisha kirahisi. Hata kama kuna mahali ulienda, kuna mahali ulikosea, kuna mahali hukufanya vizuri. Ukisoma haya maandiko tuliosoma kutoka kitabu cha Petro wa kwanza, hiyo sura ya pili, pale chini kuna ameongelea habari za fadhili. Fadhili kwa Kiingereza mercy, rehema. Amen. Katika kukubalika kuletwa kwenye ukuhani, Mungu ana fadhili zake, ni fadhili zake, ni rehema zake tu. Hatukustahili. Amen.
Amen.
Hatukustahili, fadhili zake zikatuleta katika ukuhani wake. Sasa mimi na wewe tuna hiyo rehema, tuna hiyo neema. Usikate tamaa, usiseme mimi ndio wa hivi hivi tu, haya ndio maisha yangu tu na kuaga naishi, mimi nimeshashindwa. Hapana, usifike hiyo hatua. Hii hali mimi sasa siwezi tena. Ukiwa mtoto wa kuhani unakuwa na ule ukuhani ndani. Ukiwa mtoto wa mfalme ule ufalme unakuwa ndani. Ninyi wote ni mashahidi hapa kwamba dunia nzima inafuatiliaga habari za mtoto mmoja tu huko Uingereza kazaa mjukuu, dunia nzima inafuatilia. Inamaanisha kwamba mtoto wa mjukuu tu wa mfalme ana sifa, amen, ana sifa kubwa. Sasa wewe mfalme wa dunia tu anatikisa hivyo. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu, amen. Sisi ni wana wa Mungu, ukuhani wetu ni wa mbinguni. Yesu ndio kuhani wetu mkuu. Utakatifu wetu umeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Kwa Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tusimame katika utakatifu, tusimame katika kumpenda Mungu, na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Kama kuna mtu anahitaji maombi anaweza kuja mbele tukaomba naye. Baada ya kujichunguza na kuangalia maisha yako, kama kuna mahali umeona kwamba haujajitambulisha vizuri, baada ya kuona kwamba ulipoteza ile hali na nguvu ya kujitambua mwenyewe wewe ni nani, wewe ni mtoto wa Mungu, ukajichanganya, ukaishi maisha ambayo hayajampendeza Mungu. Wajibu wetu ni kutoa nafasi hiyo.
Usije ukatoka hapa ukafika nyumbani ukasema, yani leo wangesema tu niende pale mbele au nisimame, ningesimama. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maandiko yanasema. Amen. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini maandiko hayo yanasema tumekubaliwa na kupokelewa kwa fadhili zake tukaletwa katika ufalme wake. Kwa hiyo nikualike, unaweza kusimama ulipo. Naomba kanisa zima tusimame. Tusimame tuombe pamoja, na hapo tutakuwa tunamaliza. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu imba pamoja na mimi. Jinsi wewe ulivyo, roho yangu na